Bana, ninachokitumaini ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena, tuko live, njoo tukusimulie 90 dakika mambo yatakwendaje, lakini kwa uchache tu utakwenda kusikia pia mambo mazuri kutokea hapa hapa Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, Meja Jenerali Isamuhyo. Shughuli ya Yanga kuharibika ama shughuli ya Yanga kuwa nzuri, leo ndiyo leo. Mwali anakabidhiwa nani? Yanga Afrika ama atakwenda mitaa ya wekundu wa Msimbazi, Simba? Katalambula Yusufu, kwa vizuri?
Ya, nipo vizuri.
Uzima upo na hulalamiki?
Namshukuru Mungu nipo vizuri.
Bana, tuko live na tuko tayari hapa kutazama mchezo wa Yanga dhidi ya JKT.
Yeah, very sure.
Kwanza kabla hatuja kwenda kusimulia ni mchezo wa namna gani na nini hasa ambacho nakiona kwa timu zote mbili, Katalambula Yusufu.
Tanzania. Ni mchezo wa hatma ya kuamua kwamba Young Africans anaenda kuwa bingwa ama anaenda kusimamishwa, na kama Simba atapata ushindi katika mchezo wake basi ndiye ambaye atakuwa bingwa.
Yes.
Lakini nikiangalia kila ambacho amekipanga Young Africans, naona kabisa kwamba Young Africans wanauendea huu mchezo kama mchezo ambao ni do or die. Yaani haijalishi mechi itakuwa ngumu kiasi gani, lakini wao watahitaji ni ushindi tu, kwa sababu kuna dhana fulani ambayo tupo nayo kwamba Young Africans akipata sare basi Simba aweze akafunga magoli 17 plus, lakini dhana hiyo sio nzuri na hautakiwi kuingia nayo.
Yes.
Tulishapataga kesi nyingi sana kusikia kwenye baadhi ya ligi, lakini ligi pia mfano ni ligi ya Zanzibar, kuna timu ilifunga 38-2.
Yes. Yeah.
Nadhani unakumbuka.
Ndio.
Yes, kwa hiyo kwangu mimi haijalishi mchezo utakuwa mgumu kiasi gani, lakini Young Africans lazima waingie katika mchezo wakitaka ushindi. Ana rekodi nzuri katika msimu huu alivyocheza naye JKT Tanzania. Mechi ya kwanza alipata ushindi wa goli 5 katika dimba la KMC, lakini mechi iliyofuata hapo hapo Meja Jenerali Isamuhyo CRDB Federation Cup, Young Africans alipata ushindi wa magoli 2.
Okay. Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ambayo anaimudu current performance. Young Africans amekuwa na fomu nzuri, JKT amekuwa na fomu mbovu. Na ukiangalia JKT, labda pengine kikubwa ambacho anakihitaji katika huu mchezo labda kumaliza nafasi ya 5, kwa maana juu ya TRA, kwa sababu sasa hivi wanalingana pointi, wote wana pointi 42 kwa 42.
Yes. Okay. Okay.
Labda unaweza ukajiuliza kuna faida gani yeye akimaliza wa 5, kwa sababu sasa hivi yeye ni wa 6. NBC pamoja na Azam Media kwa maana wenye haki ya TV rights pamoja na wadhamini wote, kwa pamoja huwa wanatoa zawadi. Kuna kiwango cha pesa ambacho anakipewa, kwa maana bingwa ana pesa yake, nafasi ya pili, ya tatu mpaka ya mwisho. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho yeye anakihitaji JKT Tanzania, kwa sababu hawezi kufuzu michuano ya CAF Confederation Cup, hawezi kufuzu michuano ya CAF Champions League, lakini kikubwa ambacho yeye labda atakipata ni kiwango labda cha pesa kwa kikubwa kupanda pale juu.
Okay.
Kwa hiyo hiko ndio kitu pekee ambacho labda atakihitaji JKT Tanzania. Lakini kwangu nikiangalia ni ngumu, ingawaje nimesikia wenye mamlaka kwa maana NBC Premier League kutakuwa na helicopter ambayo itakuwa ikizuru kwa maana maeneo ya Meja Jenerali Isamuhyo pamoja na KMC Stadium kuangalia kwamba nani anaweza kuja kuwa bingwa. Lakini kwangu mimi ukiangalia head to head, ukiangalia form ya JKT Tanzania kwenye mechi zao 5 ambazo zimepita, wamepata ushindi mchezo mmoja tu, miwili wamefungwa, miwili wametoa sare. Kwa hiyo kwangu mimi unaweza ukawa ni mchezo mgumu kama vile ambavyo tumezoea JKT Tanzania akicheza na wakubwa akiwa nyumbani, lakini naiona Young Africans ikiwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kupata ushindi katika mchezo huo.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaanza kuchambua mchezo huu kabla ya kwenda kukupatia dakika 90 za Yanga dhidi ya JKT Tanzania. Jina langu naitwa Sisco Katalambula Yusufu ameanza vizuri kweli kweli, lakini nikwambie usibanduke, tunakutangazia mchezo huo hapa hapa, lakini nguvu kubwa pia tunapewa bwana na kampuni nzuri kweli kweli ya Bati Quality. Ni kampuni bora ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia hata zenye matili ya chenga chenga, zote zinapatikana kwa gharama nafuu mno na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati, misumari na usafiri unapata bure kabisa popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakwenda kutamba nayo kijana wako. Sasa njoo tutazame kiundani zaidi hiki ambacho tunatarajia kwenda kukitazama Katalambula Yusufu.
Yep.
Mwalimu wa Yanga, unafikiri ni kwa namna gani anatakiwa kuingia kwenye huu mchezo ili kupata matokeo? Kwa sababu Young Africans huenda wanatamani ushindi tu na si vinginevyo, kwa sababu kama ulivyosema unaweza kupata sare alafu wapinzani wao kwa maana ya Simba akashinda mabao labda 20.
Yeah, inawezekana, possible.
Unanipata uzuri, Umepata sare, mtu kashinda 20 on aggregate Simba bingwa.
Yeah. Kakudondosha. Ingawaje kama iko kitu kitokea watu wengi wanaweza wakahisi ni upangaji wa matokeo.
Yes.
Kitu ambacho si kweli kwa sababu inawezekana.
Inawezekana, very sure.
KMC ameshashuka daraja.
Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi naona Simba kikubwa ambacho atakifanya, wanaweza pia akamtafuta labda top scorer katika huo mchezo. Kwa sababu nikiangalia kama kumbukumbu zangu zipo vizuri, Elie Mpanzu Kibisawala na goli 10 kama sio 9.
Okay.
Alafu Kinala na goli 14.
Yes.
Kwa goli 4. Possible anaweza akafunga 6, 7 ili wakamtengeneza. Alifanya hivyo kwa Saido Ntibazonkiza miaka kadhaa huko nyuma wakati anashindana Fiston Kalala Mayele. Young Africans wakalazimika kumchezesha Mayele ilhali akiwa injury.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana. Kocha Moulin asiyumbishwe na wala asibebe yale ambayo yanazungumzwa huko nyuma. Unakumbuka wakati Simba ipo chini ya kocha Sven Vandenbroeck walipata ushindi wa Mapinduzi nafikiri Zanzibar.
Yes.
Simba alikuwa ameandaa sherehe ya kuweza kushangilia kuwafata wachezaji kwa maana airport.
Ndio.
Lakini yeye alisema kwamba hatutokuwa na sherehe kwa sababu tuna mchezo mwingine mgumu. Inabidi tumalize huu mchezo tukiwa na uwezekano wa 100% ya kuchukua ubingwa, ndio mengine yataongezeka.
Yes.
Nafikiri Mohamed Dewji alikuwa ameshaandaa hizo sherehe. Yeye kweli akasikilizwa, akarudi kweli, wakaenda wakapata huo ushindi. Kwa hiyo kwa kocha umeniuliza aingiaje, kwanza atengeneze mentality kwa wachezaji, wasiamini kwamba tayari kila kitu kimeshakamilika, kwa sababu huu ni mchezo wa mpira, umekuwa na vitu vingi. Kwa hiyo cha kwanza kiakili, wachezaji lazima watambue kwamba wana kila sababu ya wao kuweza kupata ushindi pasipo kujali mpinzani wao kafanya nini, anaendelea na nini na kadhalika. Nakumbuka misimu kadhaa iliyopita katika EPL, Man United na Manchester City walikuwa wanawiana pointi. Ilifika hadi dakika ya 80 na Man United waliamini kwamba wao ni mabingwa. Tukaona ndege ilikuwa inazunguka pale katika jiji la Manchester.
Okay.
Lakini goli la Kun Aguero dakika za jioni kabisa ikawafanya wao Manchester City wakaenda kuwa mabingwa kwa idadi ya magoli.
Yeah.
Na kitu ambacho kilitrend sana, ile ndege iligeuza ikaenda Etihad, wakaenda wakapewa ubingwa.
Ndio.
Manchester City alikuwa anacheza na QPR. Kwa hiyo scenario kama hizo huwa zinatokea kwenye football.
Okay.
Kwa hiyo cha kwanza, kocha Moulin lazima aingie na mentality ya kuamini kwamba bado haijaisha. Ile ni fainali na anatakiwa kuishinda. Fainali sio tu kucheza na Simba kama ilivyokuwa msimu uliopita, bali huyu ambaye unacheza naye pia ni fainali, kwa sababu huyo mwenzio anacheza na timu ambayo imeshashuka daraja, tunaweza tukasema ni kibonde.
Yeah.
Kwa hiyo vile ambavyo aliingia na Azam, mchezo ambao alipata ushindi uliomalizika, vile ambavyo alivyoingia na TRA, ndivyo ambavyo anatakiwa kuingia kwa nguvu ile ile, kasi ile ile, speed ile ile, akili ile ile, mbinu zile zile dhidi ya JKT Tanzania, ambao kuhakikisha kwamba wanapata ushindi na wanaenda kuwa mabingwa.
Yes.
Labda katika kikosi kama kutakuwa na taarifa mpya, labda injury na kadhalika, hapo ndo kutakuwa na excuse. Lakini kama hakuna excuse, kile kile ambacho ameingia nacho basi anaweza akaingia, na naamini kinaweza kikampa matokeo mazuri na Young Africans kuwa bingwa kwa mara 5 mfululizo.
Yeah. Swali langu la kizushi kwako, ukitazama vizuri Katalambula Yusufu, namna ambavyo mambo jinsi yalivyo, Simba au Yanga na kwenda kwa bingwa, kwa maana unaona Yanga akitoboa mbele ya JKT Tanzania kupata matokeo na kutoa taji hili la ubingwa, ama unaona Yanga huenda akatereza, Simba atajipigia na anaweza akawa bingwa wa ligi kuu?
Kuna factors nyingi sana zinampa ubingwa Young Africans na hizo hatuwezi kupingana nazo.
Okay.
Tofauti na hapo, labda miracles ama miujiza ndio ije kufanya kwamba Yanga asichukue ubingwa. Lakini kuhusu squad yao, quality waliokuwa nayo, opponent wanayecheza naye, lakini kuwa mbele kwa idadi ya magoli, kuwa mbele kwa pointi nyingi, Lakini pia angalia kile ambacho Yanga anakitengeneza. Tumeona mechi iliyopita viongozi, mashabiki, wadhamini wote wapo jukwaani wanaangalia kile ambacho kinaendelea, kinaonyesha kabisa kwamba kweli Yanga wanalitaka. Na soka letu sisi la Tanzania tunalijua, Simba Yanga akitaka kitu ni ngumu sana kutokufanikiwa. Kwa hiyo mimi namuona Young Africans tayari ni bingwa, tunasubiri tukwenda kukamilisha. Au mengine ya MVP, top scorer, top assist, top GK na kadhalika, hayo yatakuja kuzungumzwa baadaye, hayo bado. Lakini kuhusu ubingwa, Young Africans apewe tu kombe lake.
Young Africans apewe kombe lake. Ni maneno ya Yusufu Katalambula. Tunakwenda break, tukirejea hapa tayari kabisa kwa ajili ya kukutangazia mchezo. Mimi naitwa Sisco, endelea kuwa nasi sako kwa bako, tutakutangazia mchezo huu kupitia hapa hapa tulipo, usibanduke wala kuondoka. Je, nani atapata matokeo kati ya Yanga na JKT Tanzania? Yanga atabeba kombe? Basi endelea kubaki hapo hapo ulipo.